Na sina mengi ya kusema, ila nataka kuongelea maadili yetu yameporomoka. Maadili jamani, kina mama, kina baba, wazee wote sisi ni walezi. Ile tabia ya kuja mtu kasema mwanao ni mwanao tu, hiyo tumekosea sana. Ndio matokeo yake leo haya tunapata mapanya rodi, tutapata kila vitu. Ndio watoto wetu wanakuwa hawana maadili kwa haya mambo, anakanywa na baba tu na mama. Kila mwanamke na kila mwanamume ni mlezi wa mtoto wa mtu yoyote. Jamani, tujitahidi kusimamia vijana wetu. Wakati umebadilika, watoto wameharibika, hawana maadili. Mwanamume anasuka nywele, mwanamume anavaa kidani, anavaa herini. Jamani, maadili sio yetu. Waislamu hatukuumbiwa kuvaa herini, hatukuumbiwa kusuka nywele kwa mwanamume. Jamani, watoto wetu mnatutia aibu. Tena sio Waislamu tu, dini zote zimekataza. Vijana wote tunawaombeni, acheni mambo hayo. Na sasa hivi kunaendelea mambo ya ushoga, mambo na mengineyo ya wanawake kwa wanawake. Jamani, tupunguze, tuwache. Gharika ya Mwenyezi Mungu itakuja kutokea kama makaumu Lutu walioangamizwa, na sisi tukikubali mambo haya, tukubali na sisi maangamizo yatatokea. Na pia nataka kusema namshukuru sana mama yetu, kipenzi chetu, mlezi wetu, mama rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza kwa yote aliyoyafanya. Mama, endelea. Kina mama wote wako nyuma yako. Nafikiri na kina baba tunajisemea sisi wanawake, kina mama wote tuko nyuma yako na tunalipiga debe kila kona. Mama, endelea, usisumbuliwe. Kelele za mlango hazimwachi mwenye nyumba kulala. Mama, endelea, endelea na bandari. Bandari lipo na tunakusapoti, uweke ufanye hivyo hivyo, usimsikilize mtu bwana. Wewe ndio unaelewa, tuachie serikali. Serikali yenyewe inajua. Tumeingia wengi kuzungumzia bandari. Jamani, tuachie wenyewe serikali, inatosha. Mlosema mmesema, mlofanya mmefanya, imefikia basi. Kiroja gani kilichofanywa mpaka saa zote amesakamwa mama huyu, mama mlezi. Mama amefanya mengi, atuletea maendeleo, bado mnakwenda kusemea bandari. Hebu jamani, iwe basi tena mambo ya bandari, tuachie wenyewe serikali. Hawezi kuletea vitu vibaya. Watu walileta makontena hapa, walileta aje Ramadhani, mpaka vitu vile expire bandarini, tende mpaka zina expire, mabiashara watu wanalia. Tunataka kuletewa maendeleo ya nchi yetu, mnapiga kelele. Jamani, kuna nini nyuma ya pazia? Sina mengi ya kusema. Mamangu, endelea, tunakuombea dua asubuhi na jioni, na ASF iko na wewe pamoja na watu wote Tanzania, tuko na wewe kwa wanawake, tuko mbele. Wanawake tuko mbele, tuko na wewe, tutasimama imara miaka 5 ijayo, tuko na wewe, tunakupa tena 5 inshallah, kwa idhini Mwenyezi Mungu akitujalia.